Njoo. Jamani, hamjambo watoto wazuri? Mnaendeleaje? Wazima eh? Mama, jambo mama. Mnaendeleaje? Habari ya siku? Nzima.
Sauti.
Baba yupo?
Baba yupo.
Haya, ina shida basi. Nakupa hii hela kama sadaka. Utampa baba. Usimpe mama, sawa? Mpatie baba akija, na wala usimpe mtu yoyote. Usimwonyeshe mtu yoyote. Akifika baba mpatie. Haya mwanangu. Asante. Haya, msalimie baba. Haya, asante mwanangu. Haya, kwa heri. Niambie malkia wangu. Kazi inaendaje?
Kazi inaenda vizuri, nimefanikiwa kwa sehemu mkuu.
Ndio. Ya, mi naona tusijali sana.
Sawa.
Ili pambano tutalikamilisha tu.
Sawa mkuu.
Nadhani juhudi zetu ni lazima zifanikiwe.
Sawa mkuu.
Yaani tutapambana kwa kila hali na mali.
Sawa.
Mpaka kitaeleweka.
Sawa.
Yaani msiofu. Mimi niko full, nguvu ninayo ya kutosha. Hivyo msiogope. Mimi mwenyewe napambana sana. Nimekutana na kitoto cha mchungaji. Nimekipatia hela, ile hela ni ya ndagu.
Sawa mkuu.
Yaani kiasi kwamba akipokea tu kazi imeisha.
Hakuna shida.
Kwa hiyo msijali.
Asante.
Yaani na mimi ninapambana kadiri niwezavyo.
Asante mkuu.
Na tutajitahidi.
Hakuna shida.
Naamini hatutafeli na wala hamtaniangusha.
Sawa mkuu.
Sawa sawa. Basi mimi nikuage.
Hakuna shida mkuu.
Nadhani tutaendelea kuwasiliana. Kila kitu nadhani kitakaa sawa.
Sawa.
Hata usihofu. Vipi? Mmepona?
Mkuu, yule mtu
Mmepona? Usijali. Usijali, tutarudia tena.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Karibu mwinjilisti, karibu.
Asante.
Karibu. Za siku.
Asante. Salama.
Mbona huonekani kanisani? Umepotea.
Mchungaji bwana.
Mchungaji hayupo, hajafika bado. Si unaniona ndo kwanza mimi nimefika ofisini.
Ataingia saa ngapi?
Atafika sio muda.
Kwa nini wewe kama secretary hujui mchungaji atakuja saa ngapi?
Mwinjilisti, mbona kama uko sawa? Uko sawa kweli wewe? Keti basi umsubiri,
Ana ratiba ya kuja leo hapa.
atakuja.
Okay, sawa.
Nipo nje hapa.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah.
Ah, mwanangu.
Baba, shikamoo.
Bwana asifiwe.
Amina, shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Umewahi.
Nzuri. Karibu.
Barikiwe sana, asante sana.
Amina baba.
Amen, amen.
Karibu baba.
Nashukuru sana mwanangu.
Karibu.
Amen. Habari hapa.
Ah, nzuri baba.
Kazi zinakwendaje?
Ah, kazi zinaenda.
Kuna wageni wangu wametoka India. Si nafikiri wako njiani. Kwa hiyo weka mazingira sawa ya kuwapokea.
Ah.
Nafikiri muda si mrefu wataingia kwa sababu wamefika airport.
Ah. Ah, lakini baba alifika hapa mwinjilisti Elisha.
Mwinjilisti Elisha.
Kwani hujamkuta hapo nje?
Elisha huyu?
Wa Elisha.
Hapana. Alikuwa nje hapo.
Alikuwa nje, kaja hapa. Yaani hayupo sawa, hayupo sawa kabisa. Kafika hapa mwenyewe kakuulizia. Nikamwambia msubirie, akasema basi natoka hapa namsubiria hapo nje. Lakini baba ninapomuona hayupo sawa kabisa.
Alikuwa na mchumba wake yule nani? Daniela.
Ah, hajaja tena mchumba wake. Kaja peke yake tu, yaani lakini maswali yake alikuwa ananiuliza. Hayupo sawa kabisa.
Alikuwa ana shida gani?
Yaani kafika tu hapa akauliza baba yuko wapi? Mara mbili mbili tu anauliza. Nikamwambia baba sio muda tu atakuja msubirie. Akasema ah, mimi natoka zangu hapa namsubiria hapa nje. Lakini anapoongea vile baba, hata mimi mwenyewe sijamzoea anapoongea vile.
Mwache kwa sababu alikuja na shida na mimi, huenda atanitafuta.
Ah, atakutafuta kwa kweli lakini
Mwache tu atanitafuta nafikiri kwa sababu inawezekana kuna jambo. Unajua sasa yule kijana amejiconfuse mwenyewe na mambo mengi. Yuko confused. Wewe unamuona kanisani siku hizi?
simuoni hata kanisani nimemuuliza.
Ana vitu vingi sana yule, achana naye. Kama atakuja nafikiri tutamsikiliza. Inawezekana anataka kurudi kanisani. Maana karibia wiki sasa hajaja kanisani. Yako mambo mengi mwanangu. Nafikiri mengine huwezi kuyajua wewe, mengine ni ya kikuhani.
Kwa kweli Mungu amsaidie sana.
Amen, amen.
Maana mimi hadi nimeogopa.
Sawa sawa. Sasa nitafutie kikombe cha kahawa.
Ah.
Tengenezee kahawa hapo faster.
Sawa. Sawa baba.
Amen.
Haya, ngoja nikuandalie.
Sawa.
Haya, sawa.
Kuchunga huduma, kuchunga kanisa ni jambo zito sana. Mwinjilisti Elisha atakuja sasa, mbona ana simu? Kwani asimpigie simu? Wageni wenyewe wamechelewa. Karibu. Mwinjilisti Elisha. Karibu keti. Mwinjilisti Elisha, Bwana asifiwe. Mwinjilisti Elisha, mbona uko katika hali ya huzuni? Kuna shida gani?
Pastor, naomba nikuulize swali.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kunilazimisha kote kuoa mwanamke wa kanisani, lengo lako lilikuwa ni hiyo hayo unayoyafanya?
Ninayoyafanya?
Kweli dunia imeisha. Wewe ni yaani ni wa kumtongoza mwanamke wangu ambao mimi nataka kumuoa. Eti kwa sababu ndio maana umepambana unang'ang'ania oa kanisani, oa kanisani, oa kanisani, kumbe unataka chombo.
Sikia wewe.
Unataka mzigo.
Elisha, uwe na adabu. Mimi ni wa kumtongoza nani? Eti mimi ni wa kumtongoza nani? Elisha, umeanza dharau.
Nimeanza dharau. Nimeanza dharau.
Umeanza dharau kijana.
Ninajua kila kitu kinachoendelea. Wewe na yule mwanamke wangu kwenye Muna. Juzi umenikuta pale unaniambia huyu mwanamke sio ni kumbe unamtaka.
Wewe sikiliza wewe. Sikiliza wewe Elisha, Queen Muna ndio nani? We, Queen Muna ndio nani? Queen Muna kwanza tu unajua kuna vitu vingine mwanangu. Mimi naona kama wewe umeanza kuwa mwenda wazimu. Umeanza kuwa chizi. Wewe ni shetani wewe. Eh?
Ndio maana juzi umekazana huyu mwanamke ni shetani, haendani na kukaa pale mbele kwenye utumishi. Kumbe unamtaka mwenyewe. Yaani wewe unamtaka mwanamke wangu. Pastor, sijaelewa.
Wewe Elisha, wewe.
Sijaelewa.
Elisha, Elisha.
Sijaelewa. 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 Sijaelewa.
Mwanangu.
Sijaelewa.
Wewe, hebu kaa chini kwanza. Fanya haraka, kaa chini. Wewe Elisha, wewe nani? Wewe nani wa kunisimamia mimi? Eh? Wewe ni nani wa kunisimamia mimi? Umekuja kwenye ofisi yangu. Hivi wewe na mimi sasa hivi ni wa kusimamia? Wewe ni nani kunisimamia mimi kwenye ofisi yangu? Alafu unajua kuna vitu mimi sikuelewi. Mimi nahisi kabisa wewe umekuwa chizi. Wewe umekuwa chizi kabisa wewe. Hivi wewe unaweza ukanipa tuma ya mimi kumtongoza msichana kama yule mwenda wazimu? Mwanangu, hebu nenda nje kwanza. Naona hivi vitu hata ukivisikia havitakujenga mwanangu. Hivi unaona inaingia akilini kabisa. Huyu unaona ni mzima kweli huyu? Mimi nimemkuta na kisichana fulani cha baa kishenzi kishenzi.
Kisichana na huku nakitaka.
Msichana gani? Namtaka gani? Namtaka gani? Mwanangu, hebu nenda nje kwanza, nitakuita tafadhali, tafadhali. Haya mambo hayafai uyasikie.
Pastor, nisikilize kitu kimoja.
Nenda tu nje. Sikiliza, sikiliza Elisha.
Unataka vita, unataka vita, unataka vita, unataka vita.
Ninataka vita mimi. Hebu kwanza. Inawezekana hapa kuna shetani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Niko tayari.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Unasema nimwache na huku namtaka.
Mimi namtaka mwanamke wangu.
Unaanzisha vita, umeanzisha vita, umeanzisha vita, umeanzisha vita.
Wewe kidole hicho. Kidole hicho Elisha, kidole hicho Elisha.
Niko tayari, niko tayari.
Wewe ndio kuninyosha kidole mimi.
Niko tayari. Vita, hii ni vita, hii ni vita.
Nakwambia wewe ndio kuninyosha kidole.
Achana, achana na mwanamke.
Elisha, nitakupiga Elisha.
Achana na mwanamke. Hii vita, mimi nakwambia, pastor, hii ni vita, hii ni vita.
Huwezi kuninyosha kidole. Nitakupasua Elisha. Nitakupiga. Kaa chini. Kaa chini Elisha. Jinga kabisa wewe. Wewe ni wa kuninyoshea kidole mimi. Wewe mtoto mdogo sana wewe. Wewe mtoto mdogo sana. Wewe huwezi kuninyoshea kidole hata wakati mmoja. Jinga kabisa wewe. Tena siku nyingine ukirudia hivyo nitakupasua pasua. Mimi sio wa mchezo mchezo kama umezoea wachungaji wengine ni hao. Kwanza wewe ni kama mtoto wangu, kwa kukupiga wewe ni halali yangu.
Nimesema achana na huyo mwanamke.
Sasa happiness.
Achana na huyo mwanamke.
Happiness.
Achana na huyo mwanamke.
Sikiliza, niangalizie vijana hapo nje wamtoe huyo shetani huyo ndani.
Ah, baba.
Jinga kabisa wewe. Wewe unaweza kuja kufoka kwenye ufalme wangu wewe. Nani wewe kunifokea mimi? Hivi niangalie hadhi yangu mimi naweza kutongoza kishetani kile? Unaona hata hadhi ya mke wangu inafanana na shetani yule? Acha upumbavu wewe. Wewe umerogwa sio hivi hivi. Na kuanzia leo wewe sio mwinjilisti kanisani kwangu, na kuanzia leo sikutaki. Nimekufukuza. Usikanyage. Nenda katafute makanisa ambayo yatakupokea na ushetani wako. Jinga kabisa wewe. Haya. Tunakaribisha watu wa ovyo ovyo. Hivi mimi kweli? Unajua huyu nitakiwa nimpasue kidogo kwanza. Unajua hii sio adabu. Mimi nikatongoze msichana mjinga kama yule. Mimi namuokoa. Nafanya kazi ya kumuokoa. Unajua yani shida vijana wa siku hizi. Unafanya kazi ya kumsaidia, kumtoa kwenye jehanamu. Yeye anaona kama mimi namuingilia. Na maana kile kisichana kisha mdanganya kwamba mimi nakitaka ili tu tuvurugane. Wewe kijana angejua ninavyompenda jamani. Basi Mungu nisamehe kama kuna chenye nimekosea. Mambo ya ajabu kabisa haya. Sijawahi kuona kabisa. Namtetea, mimi nimesimama upande wake. Kwani mimi nina vita na nini na huyu mtoto? Na vita gani na huyu kijana mpaka ananiwashia moto? Leo namtetea, Leo nimemfanyia yote, ananivisha tuhuma ya kunini?
Za saizi?
Salama, habari?
Salama, za kwenu?
Salama kabisa. Happiness.
Abe, umenijuaje jina langu?
Wala usijali. Kitu muhimu ni kawaida sana kukujua jina.
Au ni wageni wetu?
Ni wageni wenu?
Ni wageni wako.
Ni wageni wako.
Okay, karibu.
Mwambie kuhusiana na kampani.
Happiness. Kwanza nimetokea kukupenda na tamani uwe rafiki yangu. Na mimi nimetokea kwenye kampuni ya Mona Company. Kwa hiyo nitafurahi kama utakubali kuwa rafiki yangu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Sijui unalionaje?
Ameshakubali.
Hajakubali bwana, mbona bado hajatoa majibu?
Ameshakubali. Si umeshakubali dada?
Eti Happiness. Sawa.
Uko vipi? Unajisikiaje? Sawa.
Sawa.
Haya.
Tumefurahi. Uwe na siku njema na wakati mwema.
Haya, asante. Haya, asante. Asante.
Kwa hiyo Pastor, naomba nikuulize swali.
Hivyo hivyo baba, ulikuwa vizuri, wewe shida
Haya. Haya, tunairudia hiyo action.
Jamaa.